Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish.
Merry Christmas mtazamaji wangu wa Kenya 54 News. Natumai unaendelea kusherehekea sikukuu yako pamoja na familia kwa njia ambayo iko shwari kabisa. Karibu tena hapa Kenya 54 News ili niendelee kukujuza habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na kinara wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hapo jana amepeana zawadi nono kwa Wakenya ili waweze kusherehekea sikukuu yao ya Krismasi kule sehemu za Trans Nzoia County ambapo kulikuwa kunafanyika ule mchezo wa kabumbu wa Governors Cup, na ndio hapo kinara wa Azimio la Umoja alichukua ile nafasi akawawish Wakenya Merry Christmas na akaweza kutoa zawadi kwa Wakenya ili wakaendelee kusherehekea Christmas yao kwa njia ambayo iliyo shwari kabisa. Na pia kuna viongozi wengine kutoka kule sehemu za Nyanza kama vile gavana wa Homa Bay County Mheshimiwa Gladys Wanga, pia na yeye alihusisha Wakenya kwenye hafla ama kwenye sherehe ya kuwagawia chakula na kuwapea zawadi za Krismasi ili wakaweze pia kujienjoy na familia zao. Na hapo jana kinara wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alisema ya kwamba licha na kuwa Wakenya wanapitia hali ngumu kwa hii ekonomi ambayo imekuwa imezorota, bado Wakenya wanajivunia kuwa Wakenya na watafanya juu chini ili kuhakikisha hata wao wamesherehekea hii sikukuu ya Krismasi. Na Raila Amolo Odinga aliendelea na kusisitiza ya kwamba mwaka ujao utakuwa ni mwaka wa mabadiliko, kwa sababu watahakikisha kwamba wataendelea kupigania haki za mwananchi wa kawaida ili angalau uchumi uweze kurudi kwa hali yake ya kawaida, na pia vile vile taxes ziweze kupunguzwa ndiposa gharama ya maisha iweze kuwa affordable kwa kila mwananchi. Na mtazamaji, nataka nikuwekee vile ambavyo Raila Amolo Odinga aliweza kuzungumza hapo jana kule sehemu za Trans Nzoia County, ambapo alikuwa ameandamana na viongozi wengine wa Azimio la Umoja kama vile Eugene Wamalwa, pia gavana kutoka pale Trans Nzoia County Mheshimiwa Natembeya, pia naye alikuwa kwenye ile sherehe ambayo ama ule mchezo ambao ulikuwa umeandaliwa pale Trans Nzoia County. Lakini mtazamaji, kabla sijakuwekea hii video na kuomba uweze kuchukua tu dakika yako moja uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia vile vile uweze kulike, kushare na kucomment ndiposa hii video iweze kuwafikia watu wengi zaidi. Hebu tazama jinsi ambavyo Raila Amolo Odinga alizungumza hapo jana kule Trans Nzoia County.
Vijana hoi! Vijana hoi! Trans Nzoia hoi! Natembeya hoi! Tuko katika msimu ya Krismasi. Si ni Krismasi? Ndio sababu nimefika. Sio? Sasa mimi naona vijana wanacheza hapa. Sasa leo ni fainali, sio? Na mimi najua eneo hii yote hapa inakuanga ni soko ya mpira. Wachezaji wengi ambao wamecheza Kenya wametoka eneo hii. Sawa sawa, hapa Magharibi na Nyanza. Hapa ndio nyumba ya soka, sio? Na mimi najua miongoni wenu hapa kuna wale ambao wanaweza kucheza vizuri sana kama Saka. Wengine wanakuwa kama Odegaard, sio? Sio? Na hata kama Ronaldo, sawa sawa. Ndio sababu sisi tunataka kuimarisha hali ya mchezo katika taifa letu. Uliona sasa wanasema AFCON inakuja, wanapeleka Eldoret. Nisema mbona mliosahau Kakamega na Kisumu, na ndio ni nyumba ya soka, lakini hiyo ni siku nyingine. Manake kule Eldoret ni wanariadha, sio? Lakini soka unakuja Trans Nzoia, unaenda Kakamega, unaenda Kisumu, sio? Sio ndio kweli? Lakini hiyo ni mambo ya siku nyingine. Sasa tuko kwa Krismasi, lakini wa mara hii wananchi wamelemewa, sio? Sivyo?
Krismasi, lakini watu hawezi kusherehekea vizuri, manake mfuko imetoboka. Wametoboa mfuko yenu, sio? Lakini pamoja na haya mpaka tujimudu tu, sio? Sasa nataka kutoa shukrani sana kwa Bwana Natembeya. Kama regional commissioner alifanya kazi mzuri sana. Akaja hapa na akamchagua kama gavana. Na amechapa kazi. Si amechapa kazi? Si amechapa kazi? Natembeya anatembea. Sinajua kutembea. Tena anatembea na madaha. Hiyo najua nyinyi mtatikia tu, sivyo? Kwa hivyo sasa maana yake sasa hii ni mchezo na nimeambiwa iko timu 4, sivyo? Si timu 4. Timu ya namba 4 na namba 3 nitawapatia 25,000 kila moja. Namba 2 atapata 50. Namba 1 atapata 100. Sawa sawa. Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you New Year. Sasa nimeweka hapa ndio hii.
Asante sana. Tunataka vijana sasa, players mjipange hapa, msalimiwe. Tuanze game. Mama namna gani? Mashabiki wengine tafadhali mtoke huko nyuma. Turudi pande hii. Nataka tu.
Mtazamaji, kama vile umeweza kusikia kinara wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hapo jana akiwa kule Trans Nzoia County ambako kulikuwa na ile Governors Cup yake George Natembeya, aliweza kupeana zawadi kwa wale wachezaji ambao walikuwa wanang'ang'ania kile kikombe, na nambari 1 aliweza kupewa 100,000, nambari 2 alipewa nusu laki ambayo ni 50,000, nambari 3 na nambari 4 kila mtu alipata 25,000, na aliweza kuwa encourage wale vijana waendelee kuifanyia nchi ya Kenya kazi na wajitume ili kuhakikisha kwamba uchumi wa Kenya unaendelea kunawiri. Na Raila Amolo Odinga pia alisema ya kwamba serikali ya William Samoei Ruto ni serikali ambayo imefanya maisha ikakuwa ngumu hapa nchini Kenya, kwa sababu Wakenya kwa sasa ni msimu wa Krismasi, lakini hawana pesa, hawezi waka afford hii gharama ya Krismasi ama kwenda kusherehekea na familia zao kule nyumbani, kwa sababu hali ya maisha imekuwa ngumu kupitia kwa zile taxes ambazo zimeweza kupanda, bei ya unga, bei ya mafuta iko juu. Kwa hivyo maisha imekuwa ngumu kwa mwananchi wa kawaida, na hii ndiyo mambo ambayo atakuwa anayasukuma pale mwaka wa 2022, angalau kurejesha uchumi wa nchi ya Kenya mahali ulikuwa kabla William Samoei Ruto hajachukua uongozi wa nchi ya Kenya. Na mtazamaji, nakukumbusha tena, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia vile vile uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa huu ujumbe ama hii video iweze kuwa recommended kwa watu wengi zaidi. Mtazamaji wangu, Merry Christmas.